Namuona Prophet Ntumba kama tuko naye hapa. Usilete ustaa hapa, nenda nyumbani. Nani? Wale mko hapa, muescort aende nyumbani. Nenda tu. Nenda, beba, nenda. Usilete ustaa hapa kanisani kwangu. Kakae kule kanisani kwako. Wanafikiri huduma ni rahisi. Kakae kwako. Mpeleke, bebe vitu vyake, aende. Usirudi tena hapa. Star hapa ni mimi. Haujui nimepambana vipi kufika hapa. Nikikuweka hapa kuwa na adabu. Nakuja kuvimba hapa. Naitwa kiboko ya wachawi. Au nijui vizuri? Haujasema amina vizuri?
Amina.
Haujaongea amina vizuri?
Amina.
Sijakusikia vizuri.
Habari gani mtazamaji unayetufuatilia kupitia Anjawe Media? Kama ni mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Leo nimeweza kukuletea story ambayo imeweza kushika headline katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kanisa la Christian Life Church linaloongozwa na mchungaji Dominic maarufu kama Kiboko ya Wachawi kuweza kufungiwa rasmi tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Kanisa hili limeweza kufungiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani inayoongozwa na Ofisi ya Msajili wa Jumuiya za Kila. Miongoni mwa sababu zinazotajwa za kuweza kufungwa kwa kanisa hilo ni kutoa mahubiri chonganishi ambayo yameweza kuleta taharuki katika jamii, lakini pia kutoa mahubiri yanayokiuka mila na desturi za Tanzania. Lakini mbali na sababu hizo, zimeweza kutajwa sababu nyingine za kuweza kufungwa kwa kanisa hilo ni pamoja na kutoa mahubiri ya kudhalilisha watu madhabahuni, lakini pia kutoa mahubiri chonganishi na kuhamasisha watu wa kanisa hilo kuweza kuuana kwa dhana ya tuhuma za uchawi. Je, nini maoni yako kupitia tukio hilo lililoweza kufanywa na serikali? Tuandikie maoni yako, usiache kulike, kushare, kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Wewe vaa unavyojisikia. Ukikaa vibaya mimi nitaangalia tu. Alafu mimi naendelea kuhubiri ambavyo naona ni vya muhimu. Wako pasta ambao wanayaweza mambo haya. Mvae nguo za hivi, mvae, wana hiyo neema. Mimi hiyo biashara siwezi. Mambo yao acha dhambi siyawezi. Kuhubiri utakatifu ni kipengele. Kuambia watu wenye michepuko kama waliojaa hapa kanisani, kuambia waache michepuko. Na hizo sadaka wamepewa na michepuko. We baba, we endelea, mimi leta sadaka na mambo mengi ya kufanya. Hello. Nakuambieni wazi mnavyoviweza na nisivyoviweza. Mambo ya Yesu anakuja jioni, twende mbinguni. Mimi mambo matatu nayaweza: kuua wachawi, kusukuma mpaka hela ipatikane, kusukuma mpaka hela ipatikane.
Hatochukua muda mrefu, kwa sababu amelaaniwa. Kiboko ya wachawi pamoja na viongozi wako mumelaaniwa, mmelaaniwa na mlaaniwe kabisa kabisa. Hebu sikiliza vizuri.